Warren Kaminyoge, kada wa Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Songwe. Namshukuru Mungu kwamba leo ni siku nyingine ambayo nimeamka nikiwa na kitu angalau cha kushirikisha Watanzania wenzangu, wana CCM na watu wengine ambao hawana itikadi yote ya chama cha siasa. Lakini kikubwa zaidi ni habari ya namna ambavyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, alivyoongoza kamati kuu katika jambo muhimu na nyeti kwa mustakabali wa taifa letu, kwamba kwenye kikao alichokifanya jana, kikao cha kuchuja majina ya wagombea wengi zaidi, zaidi ya 50 waliomba nafasi ya uspika, kiti cha uspika kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Walikuwepo watu wengi, kila mtu alikuja kwa namna ya kwake na kwa namna ambazo kimsingi huenda ingeleta shida. Watu ambao wanaonekana kuwa na majina makubwa, wenye heshima kubwa, wanaoheshimika na ambao kimsingi ndani ya Chama cha Mapinduzi wamefanya kazi nzuri kabisa, bado wanaheshimika, na ndio maana walivyojitathmini wakaona huenda wao wanafaa kuongoza katika nafasi hiyo. Lakini bahati nzuri kwa jambo la kiuchaguzi, nafasi inakuwa moja, inaweza kutokeza hata watu 800. Nataka kusema kitu kimoja. Nimelazimika kutokeza mbele ya kamera za waandishi na vitu vingine kwa sababu tu kutoa mtazamo wangu binafsi kwa ambacho kimetokea. Moja, kuhusiana na jambo la vile ambavyo mwenyekiti wetu ameonyesha ukomavu mkubwa sana katika maamuzi nyeti ya kitaifa. Lakini mbili, namna ambavyo kamati kuu imefanya jambo zuri na la msingi katika kushirikiana mwenyekiti wao kuifanya CCM iwe imara, kwa sababu ninajua jambo moja ambalo Mwalimu aliwahi kusema, bila CCM imara nchi itayumba. Naomba nianze kwa kusema hivi, mwenyekiti ni msimamizi mkuu wa vikao vyote vya kikatiba na kikanuni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia wajumbe wa kamati kuu ni watu ambao wapo pale katika kushirikiana kujadili chochote kinachokuja mbele kwa mustakabali wa chama chetu ili kupata maamuzi sahihi kwa mustakabali na kwa faida kubwa ya Watanzania, kwa sababu CCM ndicho chama ambacho kimeaminiwa na Watanzania wengi katika kuongoza Watanzania kwa maana ya kushika dola, serikali, bunge na mahakama. Yako mambo ambayo ukiyatazama kwa namna ya kawaida yanafikirisha kidogo, lakini namshukuru Mungu katika hili hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameendelea kumpa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan hekima za kutosha kabisa za kiwango kizuri katika kufanya maamuzi. Jana baada ya kikao cha kamati kuu, kwa pamoja waliridhia kupeleka jina la Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kuwa mgombea wa kiti cha spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haikuwa nyepesi sana. Wapo baadhi ya watu ambao wanafikiria kuwa na negative perception kwamba kwa nini mwanamke na kwa nini mwanamke, kwa nini mwanamke. Ndugu zangu, maamuzi ya vikao sio maamuzi ya mtu mmoja. Vikao vinaamuliwa kwa kanuni na taratibu na miongozo iliyowekwa ambayo haijawekwa leo wala jana. Waasisi wa chama chetu cha Mapinduzi waliona haya, walitengeneza mifumo mizuri sana katika namna ya kuchuja. Unapozungumza spika, unazungumza mtu ambaye ni mmoja kati ya muhimili unaojitegemea, muhimili ambao unahitaji kuwa na heshima kubwa, muhimili ambao utakuwepo katika kuisaidia serikali, kuikosoa, kuishauri na kuielekeza baadhi ya mambo ya msingi ili taifa letu liendelee kwenda mbele hivi tulivyo katika amani, utulivu na mshikamano tulionao. Lakini pia kikubwa zaidi katika kulinda muungano wetu ambao ndio tunu ya taifa letu. Sababu bila muungano hakuna kitu kinaitwa Tanzania. Bila muungano hakuna mtu anaweza kuwa na furaha sana katika kile ambacho anaendelea kukifanya. Lakini bila muungano hatutegemei sana kwamba tunaweza kuwa na CCM imara. Naomba kusema mambo mawili ya kawaida. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi honestly niseme tu kwamba sikuwahi kutarajia sana kwamba angeweza kuwa na uwezo mkubwa wa kiwango hichi katika kuongoza taifa, hasa namna alivyopita na namna ambavyo amepita kwenye mambo mengi katika kipindi chake cha uongozi. Pita kwenye mambo magumu, mazito, lakini amekuwa msikivu muda wote. Amekuwa mtu wa kunyamaza inapotakiwa na mtu wa kusema anapotakiwa kusema. Kuna mahali watu walikuwa hawezi kumuelewa kirahisi. Wapo watu wanafikiri labda mama itakiwa kuwa na kelele. Kila mtu ana leadership approach ya kwake. Wapo watu wengine wanaweza kuongoza kwa kelele na wengine wanaongoza kwa uungwana, lakini mambo yanakwenda kuliko ambavyo ilikuwa inaweza kutarajiwa. Nimekuwa nafuatia vitu vingi sana, naona kabisa yes, kwa maana utekelezwaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unatekelezwa to the maximum. Lakini pia angalia kwenye chama unaona kabisa kuna utulivu mkubwa, watu wanaanza kuelewa nini kinatokea. Sasa kwa kumalizia tu niseme hivi, Ni rai yangu kwa Watanzania wote, lakini wabunge ambao mnakwenda kupiga kura za kumuidhinisha au kumchagua spika, sina imani kwamba kuna mbunge anaweza kuwa kinyume na Dr. Tulia, hasa kwa weledi wake, fahamu na vile ambavyo amekuwa na misimamo isiyoyumba, lakini kikubwa zaidi uzalendo wake. Dr. Tulia sijamfahamu kwa kiwango kizuri sana, namfahamu kwa jina lake tu na vitu vingine pamoja na elimu yake. Ninaamini kitu kimoja, vikao vilivyokaa kuchuja, kutathmini majina ya wagombea wote walioomba nafasi hiyo ni vikao nyeti kabisa katika nchi hapa, na hakuna mtu anaweza kuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM kama hakuchujwa vizuri. Ni watu wanaoaminika, wanaoheshimika, wenye misimamo thabiti ya kutetea na kulinda maslahi ya chama chao na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo ninaamini kamati kuu ya CCM kumpitisha Dr. Tulia Ackson Mwansasu kuwa mgombea wa kiti cha spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni maamuzi sahihi kabisa, kwa sababu sina imani kwamba watu walikurupuka. Nachojua kuna watu pia walikuwa labda na maslahi na watu wengine, lakini wajumbe wa kamati kuu ya CCM taifa walitazama kwa kina na kwa weledi wao kulingana na vile ambavyo wapo na namna ambavyo wameendelea kuitumikia nchi hapa, wakaona mtu huyu anafaa na ni mtu sahihi. Kwa nini? Yako mambo mengi wanajua kuhusu yeye. Ninaomba ndugu wa Tanzania, mpaka hapa nashawishika kuamini kwamba Mama Samia ameamua kurudisha CCM kwenye mikono ya wana CCM. Narudia, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kurudisha CCM kwenye mikono ya wana CCM, sababu kuna wakati ambako wana CCM wengi walikuwa na manunguniko mengi ndani yao kwamba huenda labda ilikuwa shida kidogo, kulikuwa na uvamizi mkubwa sana hapa ambao haueleweki vizuri. Kuna watu unakuta wamekaa wametumikia chama muda mrefu, hawathaminiwi, hawaheshimiki, wala hakuna cha maana kinachoendelea. Lakini mama anaamua kurudisha CCM kwenye mikono ya wana CCM kwa maana tu kuendelea kujenga umoja na mshikamano wa wana CCM katika kipindi chote kijacho huko mbele. Na la mwisho, niwaombe wana CCM wenzangu, hasa kwa wana CCM wenzangu, mimi ni mwana CCM na nimesema tangu mwanzo, ninaomba fujo fujo hizi ambazo tunazifanya kwenye mikoa yetu, kwenye wilaya, kwenye kata, katika kuwania nafasi kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, nafikiri zinyamaze. Mpaka sasa mtu yeyote ambaye anajielewa vizuri anaweza kuelewa ni kwa namna gani ambavyo mama yuko serious katika mambo nyeti ya kitaifa. Anajua bila kupata viongozi wazuri huku kwenye chama, nchi pia inaweza kupata shida kwenye maeneo mengi, kwa sababu hata uteuzi mara nyingi unazingatia watu wanatoka wapi, ni mtu wa namna gani, anahusianaje na chama chetu. Naomba jambo moja la kawaida, pongezi zangu za wazi kabisa kwa Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zifike vile inavyotakiwa. Siko hapa kujipendekeza, nimekuwa mzalendo wa taifa langu, ninajielewa, ninajitambua na sitegemei kwamba kuna namna nitajipendekeza. Ningejipendekeza huenda mengine siwezi kuyasema hapa, lakini itoshe tu kusema kwamba napeleka pongezi za dhati kwa mwenyekiti wa chama taifa, Chama cha Mapinduzi Taifa, katika usimamizi vikao vizuri na hatimaye tumepata mtu sahihi. Na pia najua wabunge wote Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watampitisha kwa kishindo mama huyu, kwa sababu amefanya kazi mwanzoni, wanajua namna ilivyo mwadilifu, hajua mtu wa kuyumba yumba katika misimamo yake. La mwisho, pamoja na yote, ninaomba upotoshwaji wa aina yoyote unaomhusu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna yoyote watu waache. Hatuwezi kuelewa kila kitu leo, yako mambo ambayo tutaelewa mbele ya safari. Kwa sasa tumuunge mkono vile anavyochapa kazi. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni kwa kunisikiliza.